Wa eneo hili tuna shida juu ya maji. Mpaka sasa wengine wameshapoteza maisha kwa ajili ya maji, wanatapika damu na kufa, wengine wako mahututi hospitali. Tangia Januari sasa nina watu watatu ambao wametoka Januari kwa ajili ya maji. Wajitahidi tu waweze kumaliza, labda kwa ujio wako ulipofika hapa mambo yanaweza kuwa mazuri.
Kwa nini mmechelewa?
Tatizo kubwa mheshimiwa ni pesa. Ndio.
Pesa certificate ngapi?
Certificate tatu tumeshalipwa mbili. Ndio.
Bado moja.
Ndio.
Wewe ni mkandarasi wa klasi gani?
Ni msimamizi wa kampuni, site manager.
Sasa si ndio nimekuuliza kampuni yenu ni klasi gani ambayo wewe certificate moja tu unakuwa umefanya kazi
Changamoto nyingine mkuu ni mvua ndio zilikuwa zinatukamisha.
muda wote.
Ndio.
Mradi ulikuwa ukamilike mwezi wa ngapi mwaka jana?
2020 22.
22. 2022. Alafu mwaka wote wa jana hali ya hewa.
Hapana, tulikuwa tunaendelea na activity nyingine.
Wewe umehama kwenye hela, umekuja kwenye. Wewe ni nani wewe? Wewe si ndio wa wilaya?
Hapana.
Ulisomea mradi kule.
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini nilikuwa na kaimu ofisi meneja ni hapa.
Mkiendelea kucheka na wakandarasi wa aina hii mtatukwamisha. Unamsikia mtendaji anatamka anamtetea mkandarasi, anashindwa kusimamia mkandarasi. Mradi ulikuwa ukamilike mwaka 2022, 23 wote, na sasa 24. Halafu nilisema juu ya wahandisi, ndio mnao design miradi, ndio mnaosimamia utekelezaji. Hivi wewe unaelewa kule kwenye chanzo mnasema huku mmekamilisha asilimia kubwa, kwenye chanzo asilimia 20 ndio maji yanakotoka. Kwa nini msianze kwenye chanzo, nyumba ya pampu, mnaenda kwenye tenki? Nyie ndio mnao complicate mambo. Hiyo certificate ambayo hajalipwa ni ya shilingi ngapi?
Milioni 287.
217, kampuni class 1. Kama sio babaishaji nini? Hapa pana tatizo. Wewe meneja na wenzako timizeni wajibu wenu. Mkandarasi milioni 210 na ngapi ndio inakufanya utucheleweshe mwaka mzima? Marufuku. Leo naondoka, mwambie bosi wako kamilisheni huu mradi haraka inavyowezekana. Hiyo certificate nitaifuatilia, mlipwe, kamilisheni, na nyie chukueni hatua za kisheria. Hamna haja ya kumbembeleza,
Sawa.
hausiki. Ni nyinyi wenyewe ndio wenye kutoa dira, tunataka mradi huu ukamilike lini. Sawa?
Sawa.
Milioni 200 mnakaa na mtu mwaka mzima, kisingizio pesa. Hapana. Kwa hiyo nataka ndani ya wiki moja mniandikie taarifa ya utekelezaji wa mradi huu utakamilika lini.
Sawa.
Hiyo certificate mliopeleka nitafuatilia, alipwe, akose visingizio.
Sawa.
Huu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wewe yani wewe huna mjadala, wewe hauna nani yoyote ya kukaa kutuanza kukubembeleza. Mwezi wa pili mradi huu ukamilike.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Mwezi wa pili mradi huo umekaa kamilika, hakuna kisingizio. Mwezi wa kwanza, wa pili, tarehe ya mwisho mradi ukamilike. Huu mradi ni muhimu sana kwa wananchi wa Kome. Unaenda kuhudumia watu 30,000, vijiji 7. Kwa hiyo ni mradi muhimu sana, na mkiendelea kuchelewa, maana yake mnatutengenezea sisi mazingira magumu kwamba huku tumetengwa, hakuna ufuatiliaji. Sasa ndio maana nimekuja huku. Kwa hiyo muweke hiyo ratiba, Mradi ukamilike, mkandarasi ibebe hiyo, kamwambie bosi wako mradi ukamilike. Hapa mwaka 23 mmecheza cheza tu, hamjasumbuliwa, mmecheza tu, mmekaa tu, mvua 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 mvua, kuna mvua mwaka mzima. Kwa hiyo mkaelekeze nguvu kubwa kwenye chanzo, sawa eh? Kwenye chanzo ili mkamilishe chanzo. Tenki ndio hilo linaelekea hilo,